Tunaendana mimi na yeye. Yes, bonge moja la goma la mtoto mmoja hivi kutoka Iringa, Makambako, Njombe I mean. Anaitwa B2K, alikwambia kabisa tunaendana mimi na wewe. Yes, hii kitu kimejidhihirisha saizi, kinaenda kujionyesha na watu wanasema mkipendana sana mnaanza kufanana fanana. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Hujambo na karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kwanza kabisa nianze kwa kuomba radhi kutokana na sauti yetu siku ya leo haiko poa sana. Nadhani mwenyewe unaisikia, lakini hakuna kinachoharibika, ila wanasema siku zote wapendanao huwa kama mapacha, inafikia hatua mnaanza kufanana kila kitu, mtaanza kupeana bila choyo, kila mmoja wala kunyimiana. Yes. Bwana, hivyo fani za watu hizo navamia. Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema kwa nini tusimsogezee jirani mwanafamilia wa Hatua TV? Ni juu ya couple. Tunaelekea, unajua huu ni mwezi wa wapendanao, mwezi fulani hivi wa malovelove, wale ambao mpo kwenye mahusiano, show love kwa mpenzi wako bwana, na sio wengine ambao tuko single huku bwana, hatuhitaji huruma, tunajipenda wenyewe, au sio? Usije ukajiona dhaifu eti kisa huna mpenzi katika kipindi hiki, hapana. Wala usije ukajiona ni mkosaji eti kisa hupo kwenye mahusiano, hapana. Usisahau kwamba kabla hujapendwa na mtu yoyote unatakiwa kujipenda wewe kwanza. Lakini haimaanishi pia kwamba uvunje mahusiano yako kisa unahisi kuna vitu havijakaa sawa. Jambo la msingi ni kuvirekebisha viende sawa, kama ambavyo Harmonize wamevirekebisha na saizi mambo yanaenda murwa kabisa na mwanadada Briana. Sasa picha mpya zilizotoka ama zilizopigwa kati ya Harmonize pamoja na Briana zimezua jambo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Ukiwa star bwana, mambo mengi sana yatakujia. Sasa hili limekuwa kubwa sana kwa upande wao, na ndio maana nimekuanzishia na kile kingoma tunaendana. Yes, wamesema picha moja kati ya picha ambazo wamewahi kuzipiga Harmonize katika mahusiano yake, basi hizi ni moja kati ya picha kali sana kama mbele. Unaona kabisa artwork moja matata imefanyika pale, lakini pia ile ni picha fulani kali ambazo ni kama mbele. Sasa wengi wamelinganisha hii couple na hizi picha kama Kanye na Kim Kardashian enzi hizo walikuwa na pigo kama hizi, lakini pia miondoko kama hii. Mtoto Briana kang'aa kapendeza kabisa, lakini mwamba Makonde wa kusini mwa Tanzania, Teacher Konde Jeshi himself alipendeza sana ndani ya black, alifanya atoke fresh sana. Wengi wamevutiwa na hizi picha, hasa hizi picha ambazo wamepiga akiwa anatembea, wengi wanasema ni kama mbele. Sasa mbaya zaidi, mtu anayelinganishwa sana na wao ni Kim Kardashian na Kanye West. Sasa hapa ndipo mjadala unapokuja kuzuka kwamba hawa watu bwana ni miongoni mwa watu ambao walijua sana kutumiza kichwa, walijua sana kuteka industry, walijua sana kutengeneza mazingira ya kuongelewa popote pale watakapoenda. Lazima usikie Kanye, lazima usikie Kim. Sasa leo yako wapi? Wamezinguana vipi kwa Harmonize na mwanadada Briana? Je, yatatokea kama hayo? Ni jambo ambalo wabongo hawana dogo huko nchini Instagram bwana. Lakini mwanadada Briana kama tunavyojua si mtu wa mitandao sana. Yeye utamuona akaweka Insta story na posti moja moja, lakini moja kati ya vitu ambavyo anasema yeye yuko katika maeneo ya furaha zaidi ni kuwa pamoja na Harmonize, na ameandika kwa kinywa chake na kutamka kabisa kwamba where I am happiest, yani yuko maeneo ambayo, yani sehemu ambayo anajiona ana furaha kupitiliza, and huenda akawa na furaha anaipata ambayo hakuipata kwa kipindi kirefu sana. Hongera Harmonize, unatuwakilisha vema. Lakini yote 9 10 ni muonekano mpya wa Harmonize, muonekano mpya wa Briana. Katupia fresh kabisa. Unajua tunashindwa kuonyesha picha nyingi za Briana. Wengi tunafahamu ni picha fulani korofi kidogo. Sidhani kama ni picha ambazo zingependeza sana hapa za tukaziweka hapa bwana, kesho tusionane tena huku mjini Hatua bwana. YouTube wakafanya kwao, so tunalinda. Lakini ukipita kwenye page yake ya Briana_TZ utaona picha fulani hivi, mtoto figa figa kweli, nimekubali. Wanasema Mtoto fulani wa mbele, mzungu mwenye figa la Kinyakyusa. Unyama mwingi sana. Yes, Briana ni moja kati ya watoto ambao of course kwanza wabichi, bado mtoto kabisa, lakini pia ana mvuto, ana sura, ana umbo. Yes, hongera kwa hilo. Darasa alikwambia katika ngoma fulani hivi vya sio mbaya, alikwambia ukikutana na mtoto mzuri naambia nice shot, na ukipenda navo move unapiga makofi. Mwenzetu akitoboa tunasema yes, if kaa hizo hapo. Yes, ni vitu vya vitu ambavyo alivizungumza Darasa wazi kwamba sometimes mtu akitoboa bwana, haina haja ya kukunja, tunampongeza kabisa, mwambie hard work, hongera. Lakini pia ukikutana na mtoto mzuri, mwambie nice shot. Yes, kama hivi Harmonize kavuta mtoto mzuri, hatuna haja ya kumkunjia, ni kitu kinapendeza. Na hizi picha zilipigwa siku ambayo Harmonize alikuwa na press conference pale Kilimanjaro Hotel, Hyatt Regency bwana, maeneo ya Posta. Na alivyotoka hapo alifanya conference yake ikiwa ni kuitambulisha ama kuzungumzia juu ya ujio wa Afro East Carnival, moja kati ya tamasha linalotarajiwa kuwa kubwa sana na moja kati ya tamasha ambalo litahusisha wasanii wengi sana kutoka Afrika. So hili litakuwa ni moja kati ya matamasha ambayo ya historia haijawahi kutokea kutengeneza tamasha lenye wasanii wengi kama hivi ndani ya jukwaa moja. Na kwa taarifa ambayo yeye mwenyewe Harmonize aliitoa ni kwamba kuna listi nyingine kubwa zaidi inayokuja. Kuna listi ya pili na ya tatu itakuja. Kwa hiyo yeye anatamani, kama kauli yake nikimnukuu, anasema anatamani watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine walimshawishi ama walimfanya, walimuinspire yeye kuingia kwenye game ya muziki wangeshiriki katika jukwaa hili. Anasema watu kama kina Tundaman, ukizungumzia watu kama kina MB Dogg, ukizungumzia watu kama kina 20 Pa, kina Blue Baisa Babylon, wasanii wote wakubwa, kina Bob Junior, ni mmoja wa watu ambao anatamani angewaona kwenye jukwaa hilo. So tusubiri listi ya pili na ya tatu itakayotoka, huenda ukawa na wasanii wengi zaidi, kwa sababu iliyotoka tu yenyewe ina wasanii zaidi ya 25. Umeona? Sasa inaenda kuongezeka tena ya pili na ya tatu. Imagine tutakuwa na wasanii wangapi? Si chini ya wasanii 50 wanaenda kushambulia jukwaa moja, na ni nchi tofauti tofauti. Rwanda wameguswa, Uganda, Eddie Kenzo, Eddie Kizi, international performer bado kaguswa hapo ndani. Otile Brown, na watu wamesema kwa nini amemchukua Otile Brown peke yake? Anasema Otile Brown ilikuwa rahisi zaidi kuzungumza naye kwa sababu alizungumza naye wakati wana shoot video ya Woman, na walizungumza mambo yakawa safi. Anasema nadhani ndio maana ilikuwa rahisi sana kumapproach, lakini bado pia kuna ujio wa wasanii wengine. Tuendelee kusubiri hiyo list ya pili na ya tatu itakapotoka. Mameneja wanaendelea kufanya confirmation na baadhi ya wasanii na management yao. Anasema ili yasije yakajitokeza kama yaliyojitokeza kwangu kati yake na Jux pamoja na Darasa. Anasema asingependa mambo kama yale yajitokeze tena, inakuwa so fresh. Kwa saizi management yake inafanya kazi kwa weledi zaidi na hawawezi kuput a name once again kama bado hawajapata confirmation za kutosha. Tofauti na siku zote, place ya safari hii mara nyingi tunaona anakuwa na watu wengi, ma managers wake, machawa wake, ambao wengi saizi wamejichomoa. Safari hii mtu aliyepewa heshima kubwa, ndio maana nasema ni kama mbele. Mtoto Briana alikaa pale mbele. Mtoto aling'aa kabisa upande wa mwanaume kabisa, mwamba anazungumza, dogo yuko pale. Lakini walivyotoka hapa wakapita kwa P Funk Majani kwenda kubless moja ya project ambayo anakuja nayo mwamba. Anaandaa album kali na amezungumza na baadhi ya wasanii na wakongwe wengi. Unajua hakuna mtu ambaye ni rahisi akinyanyua simu yake moja huwezi ukapinga kama P Funk Majani, kwa sababu ni moja kati ya wakongwe ambao wameshape game ya Bongo Flava, ni moja kati ya watu ambao wana watu sehemu yoyote ile. Kwa akikupigia simu bwana, ni neema kubwa sana, na ndio maana watu wengi wana feel blessed kufanya kazi na Majani. Sasa Rajab ama Rasiraj kama alivyomuita yeye mwenye P Funk Majani, ni moja kati ya watu ambao Walipita pale kwenda kubrace ngoma mbili tatu kwa mkongwe Majani, na inasemekana voko yake imekubalika kupita kawaida, watu wameikubali kupita maelezo. So Harmonize, congratulations to you brother, and tusubiri kazi nzuri inayokuja. Ndugu mpenzi mtazamaji, je, wewe na Valentines wako mnaendana na kupendana na kupendezana kama ilivyo kwa Harmonize na Briana? Dondosha comment yako hapo, na ikiwezekana natoa ofa ya kutoa shout out kwa mpenzi wako popote pale alipo, basi dondosha makopa kopa ya kutosha. Usisahau kusubscribe, na yeye mwambie subscribe, akamwambie na rafiki yake subscribe na kuturn on notification ya Hatua TV na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.